Asante sana. Mechi ni nzuri, mechi ya kimataifa, timu zimetulia, ni fair play, hakuna vurumai. Timu zina concentrate kwenye ufundi zaidi, kwa maana ya kuwasaidia walimu waweze kubaini kila mmoja na uwezo gani, lakini kubwa ni utendaji wa idara ambazo mara nyingi zinakuwa na muunganiko. Mwisho wa siku tunaweza tukaona mipira inafika kulia na kushoto ama kusini na kaskazini, kwa maana ya transition movement. Lakini kwa ujumla mechi ni nzuri, entertaining football. Nguvu ni kidogo sana wachezaji, kwa sababu ndio kwanza msimu unaanza, wanajaribu kutumia maarifa na akili zaidi kumpa nafasi mwalimu aweze kuwa na football intellect, football intelligence ya wachezaji hawa, ili baadaye katika training aweze kujua anaanzia wapi. Lakini kwa ujumla nianze na KPIs, Key Performance Indicators, viashiria vya kiutendaji ambavyo mara nyingi ni uwezo wa mtu mmoja mmoja, lakini kutokana na mipango ya mwalimu tunaita basic conception, maelekezo kuelekea kwenye mechi. Nianze na wageni hawa kutoka Vitalo O. Ni timu ambayo inaonekana kucheza vizuri mpaka sasa hivi, wana wachezaji wawili ambao wanaonekana kama kwa ni key players, fullback wao kushoto Naima Steve pamoja na center back wao, lakini kiwanjani wana confidence, wanaonekana kujiamini, ni wazuri kwenye one against one, yani kushambulia mtu mmoja mmoja, lakini au kukaba mtu mmoja mmoja. Mwanzoni kipindi cha kwanza dakika mpaka 18 walikuwa nakwenda kwa mipira ya mbali, nafikiri walitaka kujua kasi ya Simba na uwezo wao wa kuzuia mipira ya juu. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda tunaita direct free combination play. Mpira unaanza nyuma, unatupwa mbele, kunakuwa na kundi la wachezaji wachache wanaochukua na kuweka chini, alafu timu inashambulia. Wakaferi baada ya kuona mstari wa ugavi, tunaita supply line, Josh pamoja na mwenzie Ami wakiwa wanacheza kwa utulivu mno, unaweza usione tofauti ambayo labda ilikuwepo. Tumemzoea Kennedy Juma, Sergio Pasco Wawa na Erasto Nyoni, labda kwa sababu mashambulizi sio mengi, lakini wana utulivu wa kutosha. Alafu ile playing style yao ni kama inafanana, ball control, touch ya kwanza kwenye vichwa vyao, lakini wakiwa wanacheza square passes, mara wanapopokonya ile mipira hawachezi na midfield moja kwa moja, Mkuda anashuka, wanaanza mipira, lakini wakiwa wanatanuka kulia na kushoto kutengeneza mwanya zaidi, ili waweze kuifanya midfield iwe inatengeneza mashimo mbele ya washambuliaji wa Vitalo O. Kwa upande wa Vitalo pia bado mistari yao unaiona, tunaita blocking lines, mstari wa mwisho wa ukuta, mstari wa katikati wa midfield ambao una watu wanne, wanacheza 4-4-2, Simba akiwa anacheza 4-2-3-1. Kwa hiyo unakuta hapa katikati kuna wingu kubwa la wachezaji, na ndio maana timu kama zina banana, ili uweze kufunga lazima mcheze vile, alafu kuwe na uwezo wa watu wanaweza kukimbia, lakini na pasi nzuri za mbali ambazo tumeona zimezaa magoli. Kwa ni mfumo tu unasaidia aidha kumuondoa opponent kwenye nafasi yake ya ulinzi ama kukaba, na nyinyi mnatengeneza nafasi kwa maana ya mashimo. Tunasema nyuma ya ukuta wa mwisho kunakuwa na vacuum wazi, alafu mipira inaingia pale, watu wanaondoka, ndio magoli yaliyofungwa ya Simba. Lakini pia hawana mashambulizi makubwa, wanaipanga vizuri, lakini mashambulizi ni dhaifu. Wana watu wazuri pale kati, wanyumbufu tunaita agility, lakini wanapiga pasi nzuri za uhakika, wana pivot muda mwingi, give and go. Sasa pasi hizi ni nzuri kama mnacheza na timu ambayo inacheza mipira mirefu. Mkikutana na timu ambayo inacheza mpira wa chini, mnachelewa kwenda, na hasa timu inaweza kujua kukaba. Kwa hiyo wamecheza vizuri, lakini unaweza kuona hata mashambulizi yao kwa namba ya takwimu zao, wameingia kwenye penalty box mara 7, ambao ni sawa na kila baada ya dakika 6.428 wanafika. Simba wamefika mara 20, ambao ni sawa na kila baada ya dakika 2.25. Kwa uwiano huu lazima timu ipate magoli kama inapata strikers wenye target, lakini wanaojua kukaa kwenye penalty box vizuri na kujua kusubiri mipira ya mwisho. Kwa upande wa Vitalo pia wana nidhamu ambayo sio nzuri sana ya ulinzi. Walianza vizuri, lakini Oscar kabla aliponipa microphone akaniuliza wamefungwa mabao mawili dakika za mwisho. Ukiangalia ni dakika 44 na 46, ina maana fitness level, uwezo wa kuhimili ile cardiorespiratory endurance, muscle endurance, speed endurance inashuka kadiri wanavyoendelea kucheza. Na kama Simba angecheza kwenye high tempo, kasi ya juu, inawezekana tungeona muda mwingi wanajilinda, lakini nafikiri wame drop pace baada ya kutaka kulinda goli, wakawapa nafasi Simba wakashambulia zaidi na wamepigwa mabao. Kwa upande wa Simba wako mobile kama kawaida yao.
Ndio playing style ya Simba, muda mwingi unakimbia wote, wanahama wote, lakini mbele coordination bado haijawa nzuri sana. Nafikiri ni ugeni na maingizo mapya. Rally Bwalya akitoka chini, Bernard Morrison akitokea kushoto, inside tena kwenda Ndemla, striker ambaye amezoea kucheza pale ni John Bocco Adebayo. Kwa hiyo ile coordination na combination ya Bocco na hawa hakuna. Kwa lugha nyingine, wana striker mmoja kwa asili ambaye ni John Bocco Adebayo. Kwa hiyo hao wengine mentality yao, akili zao ni kulisha mipira zaidi. Inatokea tu Ndemla akipanda anapiga kwa sababu ni mzuri sana kwenye kupiga. Footwork transmission, yani ninaposema footwork transmission maana yake ni mpira utoke kwangu uende kwako na wewe utoe uende kwa yule, lakini tukiwa tunahama. Bernard Morrison ana uvivu, nadhani hajawa fit mentally, hajawa fit physically, lakini sio yeye tu, ndo msimu umeanza. Kwa hiyo nafikiri hawaja train kiwango cha juu kiasi kwamba mtu akawa na ile maximum volume ya training, akawa na maximum speed ya kwenda na kasi ya mpira. Simba switch play hakuna, Dilunga kulia, Morrison kushoto, lakini kwenye level ya timu kama hii nafikiri mahali fulani wataanza kuswitch. Nimezungumza Ame na Joash ni wageni, wameanza kucheza pamoja leo kwenye mechi, kwenye training wameshakuwa pamoja, lakini wanaonekana wakiendelea hivi kwa utulivu waliokuwa nao wanaweza wakawa ni msaada sana. Kwa hiyo naweza kusema usajili wa Simba kwenye backline nadhani umejibu ripoti ya kiufundi ya mwalimu, technical report versus technical opinion, matokeo yake registration, recruitment imekuja kama jinsi ambavyo ripoti ilisema. Midfield minded system ndio mfumo wa Simba, na Simba miaka yote ni matajiri eneo la katikati. Tunachokiona kwa Rally Bwalya ambaye naweza kusema mpaka sasa hivi yeye ni kama man of the match akisaidiana na Ame. Najaribu kuangalia wachezaji wageni wanaoingia kwenye timu, lakini kwa ujumla mechi nzuri na set pieces hazijawa nyingi, faulu ni nyingi. Simba wana faulu kidogo nyingi, sita dhidi ya fouls nne za VITALO, lakini set pieces ndani ya final third imetokea moja kwa upande wa VITALO, wameipiga ovyo, haikuwasaidia. Simba hawajapata set pieces ndani ya penalty box kwa maana ya final third. Otherwise mechi ni nzuri yenye utulivu. Subiri second half, inawezekana tukaona mpira ambao ni more entertaining, lakini una kasi zaidi. Kwa sasa speed kitaalam tunasema economy speed, sio kasi kubwa, sio kasi ya chini, ni kasi ya katikati, average. Oscar Urasa.
Asante sana Mwalimu Kashasha kwa tathmini hiyo pana na iliyoshiba ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo wa kirafiki kufikia kuadhimisha ama kilele cha wiki ya machampioni, wiki ya mabingwa. Leo ni SIMBADAY. Ilikuwa ni wiki nzima pilika.